Lakini hofu imetanda katika mipaka ya kaunti za Meru, Isiolo, Samburu na Laikipia kufuatia ongezeko la mifugo wanaotafuta malisho. Kamanda wa polisi kaunti ya Meru, Sianka Cunningham, anasema kuwa tayari mifugo na wanyamapori wanamiminika kila siku Meru kutafuta nyasi na maji. Kamanda huyo anasema zaidi ya mifugo 60,000 wameshaingia kaunti ya Meru, huku ikihofiwa kuwa migogoro kati ya wakulima na wafugaji huenda ikashuhudiwa iwapo hali ya ukame haitadhibitiwa. Maeneo ya Tigania na Igembe yameshuhudia mauaji kufuatia vita baina ya wafugaji. Kwa sasa zaidi ya familia 300,000 zinahitaji msaada wa dharura wa chakula na maji.
Kufanya mambo yafuatayo kama kamati. Jambo la kwanza, tutaendelea kupeana chakula cha msaada. Jambo la pili, tutaanza tena kusafirisha maji, ile tunaita kwa Kiingereza water trucking. Tutaanza. Jambo la tatu ni kwamba tutaanza kuchanja mifugo. Hivi tunapozungumza, kuna mifugo wengi tu wametoka nje ya kaunti na wanaingizwa kwa wingi kwa malori usiku na mchana. Kwa hivyo tumeamua kama kamati, kila mifugo itakayoingia katika eneo la Meru kutoka nje ya Meru itachanjwa kwanza, ndio iruhusiwe kukaa katika Meru, isije ikatuathiria mifugo wetu wa Meru. Na jambo la nne ni kwamba tutakuwa na kujenga amani kati ya hizo jamii ambazo zinazozana kwa sababu ya rasilimali chache iliyoko. Tutaanza kitu kinaitwa peace building.